Karibu kabisa kwenye chaneli yangu ya YouTube kwa jina la Rashidi Hassani. Kuna kuta muda mwingine umefungua data vizuri kama umeweka laini ya Tigo, sasa data haitaki kusoma pale, umeona? Hata karibu nikuelekeze. Asante. Kwanza kabisa utaingia setting. Utaingia setting hiyo hapo unaiona hiyo.
Sasa
Utaingia setting unayoiona, then utaenda kwenye sehemu iliyoandikwa network internet. Network internet kama unavyoiona hii hapa. Utaiminya. Alafu utaenda kwa sehemu iliyoandikwa mobile network. Mobile network kama unavyoiona hii hapa. Utaiminya. Ukishaminya hapo kuna sehemu imeandikwa advanced kama unavyoiona hiyo hapo. Utaminya hapo. Uta scroll mpaka chini utakuta sehemu imeandikwa neno access point name. Utaiona hiyo hapo, utaliminya. Kama simu haishiki mtandao labda ni ya Tigo au Voda, kwanza kabisa tuone na Voda. Utaminya sehemu iliyoandikwa plus juu kuna kama kijalama cha jumlisha hicho hapo unachokiona hicho. Utakiminya. Haya, ukishaminya hapo utakuja name. Hapo kabisa uta name kwanza, utaandika kama ni Tigo utaandika Tigo kwanza, utaandika kwa herufi kubwa Tigo. Tigo Tanzania.
Shusha
Utaminya okay kama unavyoiona hiyo. Na hapo chini kwenye sehemu imeandikwa APN utaminya hapo, utaandika Tigo kwa herufi kubwa, Tigo Tanzania. Utaminya then kabisa kuna ushamaliza hapo, juu kabisa kuna vidoti vitatu utaviminya.
Wanataka prefix.
Utaviminya kwa sehemu imeandikwa save, uta save
Tigo 200 na ngapi?
mpaka hapo itakuwa ni tayari. Karibu kwenye chaneli yangu. Uliza swali lolote kuhusiana na simu, nitakuelekeza. Asanteni.